Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tunaenda kujifunza vitu vitatu ambavyo vitakufanya uzidi kuwa wa moto kwenye huduma. Inawezekana wewe ni mchungaji, ni mtumishi au ni mtu ambaye unamtafuta Mungu. Mtu yeyote, ili uzidi kuwa kutumika na nguvu za Mungu na uzidi kufanya kazi ya Mungu na ilete matokeo makubwa, kama ni kuponya, kama ni kufanikiwa, kama ni kustawi. Matokeo ya hayo yote, unapokuwa unafanya huduma, ishu sio kuongeza watu, ishu sio huduma kufahamika sana, ila ishu ni wewe mwenyewe ubaki kwenye chati, ubaki ukiwa wa moto, ubaki kwenye fire. Hicho kitu kitakusaidia kwamba kwa kila utakachokifanya Mungu atakuwa upande wako na watu watakuja, Watu watapona, watu watafanikiwa. Sasa leo nataka nikufundishe vitu vitatu kokote kule unakonisikiliza, uwe ni mtumishi wa Mungu au ni muumini wa kawaida. Hivi ni vitu vitatu lazima uvizingatie kama unataka ukue kiroho, ufanikiwe zaidi na uweze kuwa unampendeza Mungu zaidi. Kitu cha kwanza kabisa, lazima usali sana, lakini pia ufunge. Prayer and fasting. Hivyo ni vitu ambavyo hutakiwi kuviacha, kwa sababu ukiangalia Luka sura ya 22 mstari wa 44, Yesu mwenyewe alikuwa hivi kwamba naye kwa vile alikuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matope ya damu, kama matone ya damu yakidondoka chini. Kukumbe kuomba kuna kutengeneza nguvu yako ya maombi, nguvu yako ya sala, nguvu yako ndani kwa ndani ambayo ni moto wa Roho Mtakatifu uzidi kuchoma. Ina maana ambao utaweza kusaidia kila wakati, kama ni huduma yako, kama ni kanisa lako, au kama ni maombi yako, au chochote unachokiombea, Mungu azidi kukibariki na kukiinua. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukifuatilie na ukizingatie zaidi ni wakfu na utakatifu, consecration and holiness. Hivi ni vitu viwili ambavyo yafaa uwe navyo, kwa sababu wakfu na utakatifu ni vitu vinavyoendana, kwamba akamweka wakfu akawa mtakatifu. Na moja ya changamoto ambazo watu wengi ambao tunamtumikia Mungu au watu wengi ambao wanatumia huduma au wanatoa huduma za utakatifu, labda ni kanisa, labda ni huduma fulani, maombezi fulani, au ni mtu fulani, au ni kanisani, au ni kwenye biashara fulani, au chochote kile unachokifanya kama huduma, changamoto tunazokutana nazo ni kuu mbili. Ya kwanza ni ngono, au tunasema ni tendo la ndoa au sex seduction, ile kuwa na mvuto, kuhitaji kuwa na sexual urge, yani kuwa na uhitaji wa tendo. Ngoja nikwambie, moja ya fimbo ambayo inatumika na shetani kuwaloa watu wengi wa Mungu na kuangamiza ni kupitia tendo. Unaweza uwe ni mtakatifu, uko vizuri, lakini tendo tu la ndoa au mtu yeyote anavyojivuta kwako kimapenzi, unakuta akili yote inahama, mawazo yote yanahama, fikra zote zinahama. Na maana hicho kitu kinakutengeneza sasa uanze kuwa dependent, upoteze moto wako, lakini upoteze nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Na hususan hapa sex, inawezekana ni mtu ambaye wewe ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, kwa sababu kama wewe ni mwanaume kuna wanawake wengi watakuwa wanakuja kwako kwa ajili ya kutaka msaada, lakini kama ni mwanaume inawezekana kuna wanawake wengi, au kama ni mwanamke kuna wanaume wengi watakutaka kwanza kimapenzi, lakini pia unashangaa wanavutiwa kwako kwa sababu they are very vulnerable, yani wanakuwa ni kama wanatia huruma kwako kwa sababu wanataka msaada. Kwa usipoweza kuweza kujizuia, ina maana ni rahisi sana kupoteana kabisa kabisa kabisa. Lakini pale pale kitu cha pili kwenye wakfu na utakatifu, ishu ya pesa. Usipokuwa mwaminifu, ina maana utaweza kutumia watu kujichumia pesa. Unatumia huduma kuchuma pesa. Kwa kile kitu sio kusema kitakutengeneza uzidi kukua zaidi, utazidi kupotea, utazidi kupotea njia, na mwisho wa mwisho unakuta sasa shetani ana uwezo wa kuanza kukutumia.
Kitu cha tatu na cha mwisho ambacho nakushauri kiache haraka sana au kifanye haraka sana kama unataka ubaki ukiwa wa moto kwenye huduma au kwenye maisha yako ya kumpenda Mungu au kumpendeza Mungu hapa duniani, hakikisha unasoma maneno ya Mungu na kuyatafakari. Unajua, wewe nikwambie kitu kimoja. Mungu anazungumza na wanadamu kupitia maneno matakatifu, na Mungu anazungumza na wanadamu kupitia sala, kupitia kufunga, kupitia kuacha mambo yasiyofaa, kufuata sheria ya Mungu. Kumbe unapoweza kujua namna ya kuanza kusoma maandiko na kuanza kuyatafakari, hiyo ni njia pekee, kwa sababu maisha ya kuwa mtakatifu au maisha ya kumtafuta Mungu au maisha ya kutembea na moto wa Roho Mtakatifu hayatokani, narudia tena, hayatokani na kiwango cha wewe jinsi ya kuombewa au unavyoombewa. Hapana, inatokana na wewe jinsi unaposoma maandiko ukayatafakari, ukaanza kuyaishi, unavyokuwa mtakatifu na kuacha dhambi na kuacha njia zote zisizofaa, kwa mfano kupendelea tendo la ndoa, sex, seduction, lakini pia mane, pesa ndio chanzo kikubwa cha watu wengi wamepotea kwenye huduma au kwenye utumishi. Lakini cha mwisho pale ni maombi na kufunga. Usipokuwa unaomba, usipofunga, ina maana hapo hutokuwa unaongea na Mungu. Ina maana Mungu anasema ombeni lolote katika kusali, amini umelipokea. Kwa hiyo kusali kunaenda na kufunga. Ndio maana ukifunga kama hausali ni kama unajiumiza bure, lakini ukisali bila kufunga bado hautopata yale majibu ambayo unayahitaji. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Ningependa hivi vitu vitatu vizingatie kama wewe ni mtumishi wa Mungu, una huduma au ni muumini unahitaji kumjua Mungu na kuzidi kumtumikia Mungu. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.